Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni. Habari za kimataifa kutoka Mwananchi Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Tunaanza na Rais wa Halmashauri Kuu ya Umoja wa Ulaya, Ursula von der Leyen, amezitaka nchi zote wanachama kushirikiana katika kuondoa baadhi ya vikwazo vilivyowekwa kupambana na maambukizi ya virusi vya korona ili kuepusha mivutano. Umoja huo umesema agizo la watu kutakiwa kubaki majumbani linaweza kuondolewa pale itakapohakikishwa mifumo ya huduma ya afya haikuelemewa, idadi ya maambukizi imepungua na ulinzi madhubuti unatolewa kwa makundi ya watu wanaoishi katika mazingira magumu. Aidha, von der Leyen ametoa wito wa kufanyika mkutano wa wafadhili mnamo Mei 4 ili kukusanya fedha zitakazotumiwa kusambaza chanjo ulimwenguni kote pindi itakapopatikana. Kansela wa Ujerumani Angela Merkel ametangaza hapo jana awamu mpya ya mpango wa mapambano dhidi ya maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 unaotokana na virusi vya korona. Hatua hizo ni pamoja na kuanza polepole kufunguliwa kwa shule na maduka ya biashara za rejareja kwa masharti kwamba hatua za kujikinga na maambukizi hayo zitaendelea kuzingatiwa kama vile kuweka nafasi ya umbali wa mita 1.5 kutoka mtu mmoja hadi mtu mwingine. Kansela Merkel ameonya kwamba wananchi wa Ujerumani watalazimika kuendelea kuishi na virusi vya korona hadi ipatikane chanjo ya kuweza kujikinga kutokana na virusi hivyo. Hata hivyo, mipaka itaendelea kufungwa kwa siku 20 zijazo. Waendesha mashtaka nchini Ujerumani wamesema watu wanne wenye mfungamano na kundi linalojiita Dola la Kiislamu IS wamekamatwa kwa kupanga njama za kufanya mashambulizi. Watu hao wanne ambao ni raia wa Tajikistan pamoja na mwenzao watano ambaye alikamatwa mwaka jana, inaaminika walikuwa wakipanga kufanya mashambulizi dhidi ya kambi ya majeshi ya Marekani zilizopo nchini Ujerumani. Waendesha mashtaka hao wamesema kuwa washukiwa hao pia walikuwa wakiwafuatilia watu wanaopinga Uislamu kwa lengo la kuwashambulia siku za usoni. Watu hao waliokamatwa hapo jana Jumatano katika mji wa magharibi mwa Ujerumani wa Essen, Neuss, Siegen pamoja na Heinsberg. Vyama vikuu viwili nchini Israel vimeshindwa kuafikiana kuunda serikali ya umoja wa kitaifa kabla ya tarehe ya mwisho kuadia usiku wa kuamkia leo, hali inayoeleza kusababisha kufanyika uchaguzi mwingine wa nne katika kipindi cha mwaka mmoja. Spika wa bunge la Israel Benny Gantz na waziri mkuu Benjamin Netanyahu wamepewa saa nyingine 48 za ziada na Rais Reuven Rivlin kufikia makubaliano kufuatia ripoti kwamba wamekuwa wakipinga hatua katika majadiliano yao. Kulingana na vyombo vya habari vya Israel, viongozi hao mahasimu bado wanaendelea na mazungumzo licha ya muda waliopewa kuunda serikali ya mseto kumalizika. Vyama hivyo viwili vikishindwa kuunda serikali ya umoja wa kitaifa, kutaanza mchakato wa kuitisha uchaguzi mwingine tena. Mamlaka za afya ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zimetoa ombi la jitihada pana zaidi za kuzuia athari mbaya kabisa zinazoweza kusababishwa na kiwango cha juu cha visa vya maambukizi ya virusi vya korona katika mji mkuu Kinshasa. Kulingana na ripoti ya kitengo kinachosimamia ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi hivyo iliyoonywa na shirika la habari la AFP, kitengo hicho kimesema janga hilo katika mji huo mkuu linaingia katika awamu ngumu. Ripoti hiyo inasema kunatarajiwa ongezeko hilo litatokea kati ya wiki ya kwanza na ya pili ya mwezi Mei, ikisema wanatarajia kupata idadi kubwa ya wagonjwa na huenda vituo vya afya vikaelemewa. Taifa hilo kubwa zaidi kieneo kusini mwa jangwa la Sahara linalokabiliwa na hali mbaya ya mifumo ya afya, umasikini na makazi mengi ya mabanda katika mji huo mkuu wa Kinshasa. Ripoti hiyo inafuatia kikao cha wadau wa afya katika kushughulikia janga la COVID-19. Hadi sasa kumerekodiwa vifo 21 na visa 254 vya maambukizi nchini humo. Na hizi ni habari za kimataifa kutoka Mwananchi Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Subscribe Mwananchi Digital.